Mwanamke wa kwanza aliyeletwa ni huyu bibi hapa anaitwa Samantha. Ni chizi mapenzi kweli kweli huyo, na anapenda sana pesa yani. Alipoambiwa mchizi ataongeza wanawake wengine wawili, hakuwa na noma kabisa, akawa amekubali. Anachojali ni pesa tu. Sasa Samantha akataka ajaribu kama mashine ya mchizi inafanya kazi, maana hakuwa anajua, lakini mwana akawa amegoma, hataki kabisa kujiaibisha mapema hivi. Akamtumia kitita cha pesa kama milioni 5 hivi. Samantha akapagawa na pesa, maana anapenda pesa vibaya mno. Mwanamke wa pili alikuwa ni Alice. Huyu anaonekana tu ametoka kijijini, maana alikuwa anashangaa mazingira kinoma yani. Picha linaanza, amepaka makeup kama jokeri hapa, akaanza kutoa taarifa kwa ndugu zake huko kijijini na nini, kila anachokiona hapa lazima kitolee maelezo. Nguo zake tu alizovaa ni kama mfanyakazi wa ndani hivi. Mwanamke wa tatu alikuwa ni mwanachuo anaitwa Sara. Mchizi kosa kosa na gari, kwa hiyo akampa msaada kumleta nyumbani kwake. Kulipokucha, Sara akajikuta yuko nyumbani kwa Eric, ndio akaambiwa kidogo agonge na gari, ndio maana akaletwa hapa nyumbani. Sara akasema, kwa nini usingenipeleka hospitali? Eric akasema ana tatizo la kuogopa hospitali linaitwa nosocomophobia, ndio maana kumpeleka hospitali. Hilo tatizo Sara analijua vizuri sana kwa sababu anasomea udaktari. Sara akasema ana matatizo sana, alitapeliwa pesa zake ambazo alipaswa kwenda kuzilipa chuoni ili afanye mtihani. Kwa hiyo kwa sasa ana pesa kabisa na mitihani imekaribia kuanza. Hili likamgusa sana Eric, akasema atamsaidia kulipa pesa ya mitihani. Sara akashukuru sana ise, maana amekutana na mkombozi ambaye hakutarajia kabisa. Tatizo la mashine kutokufanya kazi linamuumiza sana Eric. Anahisi pengine hata hawa wanaweza kumkimbia kama wengine tu walivyofanya, kama wakija kujua hawezi kufanya kazi. Baada ya kupata ahueni, Sara akawa anaondoka kwenda chuoni. Mchizi akamtumia pesa ya mitihani ambayo alikuwa anahitaji na nini. Mwisho Sara akaomba sana akitoka chuoni apitie hapa nyumbani kwa mchizi, na shukrani nyingi sana zikatembea hapa mtu wangu. Kweli bana, Sara alipotoka chuoni akarudi moja kwa moja nyumbani kwa Eric. Wakati wanaongea hapa, Eric akawa amepigiwa simu. Aliyempigia ni yule ambaye alimpa dili ya kumtafutia msichana wa kumwoa. Akasema anahitaji mwanamke mwenye adabu na ndoa yake ni Jumamosi tu hapa. Yale maongezi aliyasikia yote Sara. Anaoa nani? Mimi. Hongera sana mkuu. Eric akasema hili swali linaweza kuwa la ajabu sana kwako, naweza kukuoa? Hii Sara akasema kuna mwanamke ambaye atakataa kuolewa na wewe. Wewe ni mtu mzuri sana, lakini kwa sasa nahitaji kuangalia zaidi masomo yangu. Hiki kitu kilimpa mawazo mengi sana Eric. Akasema alikuwa anaongelea ndoa. Sara yeye anamsifia na kumshukuru tu. Anatakiwa wewe wanawake watatu. Sasa hadi sasa hivi anao wanawake wawili na zimebaki siku 3 tu kuelekea kwenye ndoa yake. Mmoja bado hajampata. Atamtoa wapi sasa? Mchizi akasema pesa nazo, anapaswa azitumie kwa ajili ya hili jambo na lazima ndoa yake ifanyike na atampata huyo mwanamke watatu. Noma sana hii mtu wangu. Basi bana, ndoa imepita, mchizi tayari ameoa wanawake watatu, Samantha, Sara pamoja na Alice. Akawapa utaratibu wa namna gani ambavyo atawatumia siku ya kwanza kabisa baada ya ndoa. Akawaambia kila mmoja atatumia dakika 30 tu chumbani, kisha atatoka aingie mwingine. Kwa hiyo ataanza Samantha, Alice, mwisho atamalizia Sara. Kama ulikuwa haujui, huyu Alice jina lake kamili anaitwa Sonia Uche na Samantha jina lake Ntinenye Nebe. Hawa kiuhalisia kabisa ni mtu wa mdogo wake, yaani wote ni watoto wa mzalishaji wa filamu Nigeria anaitwa Uche Nancy. Kwa hiyo hii filamu imechezwa na ndugu wawili, Samantha ambaye ni mdogo pamoja na Alice ambaye ni mkubwa. Basi bana, turudi kwenye filamu yetu sasa. Sara yeye muda wote yuko bize na madaftari tu, si unajuaga madaktari walivyo, muda wote wanasoma tu. Alice akawa anamshangaa, maana yeye kavaa gauni la kuvutia na ndani ametinga nguo fulani hivi ya kuvutia, lakini mwenzake amevaa nguo za darasani hapa, anahisi pengine anaenda darasani. Kwa hiyo Alice alikuwa anamuona Sara mshamba kinoma yani. Mara Samantha akaingia, kavaa vizuri vibaya mno na ndani hajaweka kitu na mbiwa. Hili likamshangaza sana Alice, hajui mwenzake ni mzoefu na ni mtu wa mjini haswa. Mwamba huku chumbani ameandaa matango ya kutosha tu. Samantha alipofika tu akawahi lake. Mchizi akamwambia achague moja ambalo atatumia hii leo. Samantha hana muda, akachagua kubwa la maana mno. Humu ndani ilikuwa ni purukushani tu mtu wangu. Samantha ni mtundu kinoma kwenye haya mambo, maana ni mzoefu huyu. Alice hapendi kabisa kupitwa, naye akaenda kupigilia skonko. Kutembea tu ilikuwa ni shida kwake. Kama haitoshi, akavua kabisa na nguo ya ndani, akapiga na makeup ya maana hapa. Mwangalie hiyo makeup, si umeielewa eh? Alice akahisi Samantha ametoka ndani, akataka kuingia yeye. Sara akamkataza akamwambia hajatoka. Alice akalalamika huyo, akasema muda wako umeisha, au anataka maliza utamu wote yeye. Anadharau sana huyo binti, angetumia dakika 10 tu na wengine tupate. Hii makeup ni kama imebandikwa tu haijapakwa, amekuwa kama jini hivi. Huku Samantha amemaliza kazi yake na tango. Tango limemfaidisha vya kutosha Samantha. Sasa furaha ya Eric iliyobaki ni kumwona mwanamke analichezea tango hivi, maana yeye mashine yake haipigi kwata kabisa. Cha kushangaza Samantha amemalizana na tango.
Tango, lakini anamtaka na mchizi tena. Eric akawa amekataa, hawezi kufanya hiyo mambo. Ili kuituliza midadi ya Samantha, akatoa kitita cha pesa. Samantha akapagawa kabisa, anapenda pesa kuliko chochote kile. Eric akamtaka Samantha aitunze sana hii siri, na kilichotokea hapa asimwambie mtu yoyote yule. Samantha akatoka na pesa ya maana. Zamu ya Alice kafika bana, akaingia na fujo kinomu na mbiwa, maana alikuwa anaitaka sana hii nafasi. Kwa nini bado umevaa wakati Samantha ametoka humu? Toa nguo zako hizo niingie mimi. Mchizi akamtaka achague saizi yake pale. Alice alipoona tango tu akapagawa vibaya mno, akachukua kaanza kulila. Ni kichaa kweli kweli huyo. Kwa nini unakula? Wewe ni kichaa. Si umeniambia nichague nile? Ni kwa ajili ya kumalizia haja zako za kimapenzi, sio kula. Alice bado haelewi. Haupaswi kula. Ndo kwanza nalibamiza tango. Tumia kujimalizia mwenyewe. Kivipi? Weka hapo, tumia. Tango niweke wapi? Eric akasema linapaswa kuwa ndo mashine yako hiyo. Alice akaendelea kulichapa tu hapa, haelewi kitu. Alice akahisi pengine Samantha amemaliza kila kitu, ndio maana yeye anataka atumie tango. Hakutaka kabisa hilo. Eric akampa pesa yake anayostahili. Alice alifurahi kinomo na mbiwa, huku anaendelea kulila lile tango, kisha akalirudisha. Eric akamind huyo Alice ni mkorofi kinoma, anamzingua tu mwana. Alice akaja anamlalamikia Sara kuwa Samantha amemaliza kila kitu ndani, kisha akamtaka aende akamridhishe mme wake huko. Alice muda wote anamwita Sara dokta kwa sababu tu aliambiwa anasomea udaktari. Sara alipoingia ndani akasema anajua atakuwa amechoka sana, akahitaji tu waongee. Unataka kutimiza haja zako au hautaki? Sio sasa hivi, najua umechoka sana, nahitaji kutumia muda huu niongee na wewe. Unakula tango? Eric akasema ni kwa ajili yake, mimi sitaki kula tango, ni kwa ajili ya kutimiza haja zako. Hili likamshtua sana Sara. Umefanya mapenzi na wake wengine, kwa nini sio mimi? Eric akasema hajafanya nao. Sielewi nini kinaendelea. Mchizi hataki kabisa kuongelea hili, huku Alice anamtafuta Sara, anataka kujua amepewa kiasi gani yeye. Wazee wa kulinganisha pesa hawa. Alipochungulia Sara hakuwepo ndani, akaja sebleni kumtafuta huku nako akamkosa, akakuta madaftari tu, akajua bado Sara yuko ndani, akahisi ni yeye tu ndo amepewa tango aisee, wengine wote wametimiziwa haki yao kikamilifu. Huku Sara ameamua kumtuliza Eric, japo bado hajui tatizo lake hasa ni lipi. Baada ya muda akawa ametoka, akakutana na Alice mlangoni. Umetumia muda gani? Masaa 5. Sara, masaa 5? Mimi nimeingia nikala tango tu nikaondoka, nyie mmetumia muda wote ule? Basi niambie. Sara akasema amechoka sana. Alice akajua wenzake wote wametumikia jamhuri isipokuwa yeye tu amepewa tango. Siku nyingine tena Sara akamletea chai mchizi. Mwisho akamtaka mchizi ajiandae mida fulani hivi ya saa 2 waende wote kanisani. Anataka kwenda kutoa sadaka ya shukurani kwa sababu wiki ijayo ana mitihani chuoni. Mchizi akagoma goma pale na nini, lakini bibi alivyombembeleza sana mchizi akawa amekubali. Mchizi akawa anajiuliza sana, huyu ni mke wa aina gani? Maana ni tofauti sana na wake zake wengine. Muda ulipofika, Eric na Sara wakatoka kwenda kanisani. Ukimpata mwanamke kama huyu mshikilie sana mtu wangu. Baada ya muda wakarejea kutoka kanisani na nini, wake wengine wote wakawahi kumpokea mchizi. Makombato akaendelea pale mtu wangu, kila mmoja alikuwa anataka kuwa na Eric tu. Alice ni mchokonozi kinomo na mbiwa, anaangalia nguo za Sara hapa na nini, mpasuo aliyokuwa amevaa wakati anaenda kanisani. Anasema nawezaje kwenda kanisani na hiyo nguo? Utapata baraka kweli ulizokuwa unazitaka wewe? Mida fulani vya usiku, Samantha akataka kwenda chumbani kwa Eric. Alice akamgomea, leo aingiwa kwanza yani, maana mara ya mwisho alianza yeye akamaliza utamu wote ambao yeye alikuwa anataka kwenda kuupata. Alice akaishia kwenda kula tango tu. Alikupa tango, kwa hiyo hakulala na wewe? Hayo hayakuhusu, naanza mimi leo. Samantha akamtaka waende wote ndani. Alice akakataa, hawezi kufanya hivyo, huku Sara amechoshwa kabisa na makelele yao. Swala ya kutokukutana kimwili na mume wake likampa mawazo sana Samantha. Haelewi kwa nini kila mara anapewa atumie tango tu. Leo amekataa kabisa huo ujinga, akasema akienda humo ndani lazima leo akapambania pate haki yake, maana hajaolewa na tango, ameolewa na mwanaume ambaye ni kamili kweli bana. Samantha leo amekuja na itaka hapa, yani leo ni lazima lazima ichomoe tu, hasikii maelezo yoyote yale ya mchizi. Anachokitaka ni mashine tu leo ifanye kazi. Alipambana sana hapa, lakini mwana akasema haifanyi kazi. He, akasema alipata ajali alipokuwa mdogo, kwa hiyo ikaathiri kabisa maumbile yake. Samantha akacheka kishenzo na mbiwa. Umesemaje? Kwa hiyo tunafanya nini kwenye hii ndoa? Sijui, labda uendelee kutumia matango tu. Samantha akagoma. Usije kujaribu kabisa. Unataka nitumie tango kwa muda gani? Naitaka hii kitu, nitailamba, nitaishikashika hadi kubali kusimama. Mchizi akasema hiyo kitu haipo, hauwezi kuilamba kwa sababu haipo. Unaweza kutumia tango kwa sasa. Hivi unajisikiliza wewe? Yaani nitumie tango kweli? Bibi alipopewa pesa tu akasahau kabisa kama alikuwa anaitaka, akachanganyikiwa vibaya mno, akampenda tena msera na nini, kasahau kabisa kama alikuja kwa ajili ya mashine. Pesa ikamzimisha kabisa bibie. Alice naye akapewa hizi taarifa kwamba haifanyi kazi. Unasema mashine yako haifanyi kazi? Kama hiyo haifanyi kazi itakuwaje sasa? Unaweza kuondoka kama niende wapi? Wapi? Siondoki hapa, tunaongelea kitu kingine. Wewe unataka niondoke niende wapi sasa? Yaani niache hili jumba lote na pesa na kila kitu, yani nikahangaike na vivulana ambavyo havina kitu, niwe navisubiria tu ndani na shinda na njaa? Haiwezekani hiyo. Kwa hiyo shida ni pesa. Kwani wewe hupendi pesa? Kama hupendi pesa, acha kufanya kazi. Unazipenda pesa pia hata wewe. Sasa haya matango ni ya nini? Ni kwa ajili yako. Nani?
Siwezi kutumia mimi hayo, sijawahi kuona kitu kama hiki kabla. Alice anataka iangalie hapa, akapewa mchuzi wake na nini, lakini bado anataka iangalie, anasema lazima icheki. Sasa akawa analalamika hapa, wengine akiingia humu ndani wanatumia muda mrefu sana, lakini yeye akija tu ndani anapewa tango, anakula kisha anaondoka. Alice anataka ione kama haifanyi kazi kweli, na kama ikiwa haifanyi kazi na kuwaje yani, ndio kitu ambacho yeye anakitaka. Dokta naye akapewa hizi taarifa, akamwonea huruma sana mchizi. Hiyo ndo sababu ya kuoa wanawake watatu? Ndiyo, hasa baada ya ex wangu kuniambia hakuna atakayenipenda. Sara akasema nampenda sana mchizi. Eric haelewi. Nimekubali kuolewa na wewe kwa sababu nakupenda sana, sio kwa sababu ya pesa zako. Lakini unahitaji mapenzi kwa ajili ya watoto wako, si ndio? Lakini nakupenda licha ya yote hayo. Naamini siku moja kila kitu kitakuwa sawa. Tutakuwa na watoto wengi kama ambavyo wewe unataka pia. Lakini ujue tu kuwa nakupenda. He, huyu ni binadamu au malaika? Mchizi akawa anajiuliza sana, amepata kivuli kwenye jua aisee. Sara pesa anazitaka, lakini ana mapenzi ya kweli kwa Eric. Wewe ungeweza kweli? Eric haamini kabisa kama amempata mtu ambaye anamwelewa kwenye matatizo yake. Inaumiza sana, lakini hatia moyo mno, hasa unapomwona mtu yuko upande wako kwenye matatizo yako. Sara akawa anatafuta namna ya kumsaidia Eric, anahitaji apone ili asiwe anapitia hizi changamoto ambazo anazipitia kwa sasa. Kifupi kalivaa hili tatizo kama lake yani. Akampigia simu profesa wake mmoja hivi kumjuza hili tatizo. Leo Samantha na Alice walikuwa wametoka out bana. Waliporejea nyumbani, Alice akapitiliza kwa Sara kwenda kumpa ubuyu. Akamwambia Eric ngoma haifanyi kazi. Sara hataki kabisa umbea, anataka kusoma tu. Samantha amekuja kutembelewa na rafiki yake mmoja hapa. Alipopenda sana hapa ndani. Akamsifia mno Samantha ameolewa na tajiri mkubwa. Anatamani sana na yeye mpenzi wake angekuwa tajiri hivi licha kuwa anatimiza haja zake zote anazozitaka. Samantha aliposikia hivyo tu akajihisi mnyonge yani, maana yeye hapati vizuri haki yake ya ndoa. Mara rafiki yake akapigiwa simu na mpenzi wake anataka asepe. Samantha anapenda sana mapenzi, lakini hapa hayapati tena. Rafiki yake Samantha anamwonea wivu Samantha kwenye pesa, na Samantha naye anamwonea wivu rafiki yake kwenye mapenzi. Sasa chagua moja kati ya hayo, wewe unachagua kipi? Unashika kipi kati ya hivyo viwili? Mgeni alipotoka, Samantha akaja kuongea na Alice. Akasema rafiki yake anatamani sana awe kama yeye, ana gari, pesa, nyumba nzuri, hajui injini ya mwenye nyumba haifanyi kazi aisee. Ni miezi 3 sasa tunatumia matango, bora wewe unatumia tango, mimi nilipewa nikalila. Samantha akashtuka. He? Akaniambia nimekula mashine yangu. Samantha mbavu hana hapa. Usiniambie ulikula nililotumia mimi. Alice akaishiwa nguvu. Akajua itakuwa ameila mashine ya mwenzake. Eric akawa anasikia kila kitu. Samantha ni kicheko tu huku. Kwa hiyo ile ladha niliyosikia ni yako, itakuwa ulikula lile kubwa, maana nililitumia sana lile. Alice anazidi kuchanganyikiwa hapa na maneno ya Samantha. Sara kahisi mchizi sasa amedhalilishwa, akaingilia kati. Aliwafokea kinoma yani, lakini hakuna anayejali. Licha ya yote ambayo anapitia Eric, Sara akawa anamjali sana Eric. Muda wote yuko upande wake tu, licha ya yote ambayo anapitia kwa sasa mchizi. Eric hili linazidi kumchanganya zaidi. Ndo anaelewa sasa kumbe kuna watu bado wanaweza kumpenda mtu licha ya kuwa yuko kwenye matatizo makubwa. Sasa Eric alichokifanya ili kuwaridhisha wake zake, akamleta huyu mchizi hapa anaitwa Kenny. Kazi yake ni kuwaridhisha wake zake wote watatu. Alice alichanganyikiwa na mbiwa, lakini Sara akaona ni udhalilishaji kabisa. Alice anawaza mapenzi tu huko. Mchizi amelipwa kwa ajili ya hii kazi, lazima watosheleze wote watatu. Alice alikuwa ameimisi kinoma yani, kwa hiyo akaanza kazi rasmi, hataki kabisa kupoteza muda. Sara akamfuata Eric akamfokea kinoma, kwa nini amefanya hivi? Eric akasema hawezi kutimiza wajibu wake. Sara anaamini kabisa mchizi anaweza, hapaswi kukata tamaa kwa sasa. Kwa nini huyu anamwamini hivi mchizi? Ni malaika au? Yaani na mbavu zake amepiga mzigo wa maana mno. Lakini Samantha bado hajatosheka, anahitaji mzigo tena, anataka mchizi aipige tena na anataka zipigwe kama 10 hivi. Mwana Kaisa anataka kuuawa hapa, akawa hataki kabisa hicho kitendo, maana akaipiga sana, lakini bibie bado yumo tu. Samantha akalazimisha kinoma yani, lakini mwana akawa amechoropoka, alikimbia huyo. Chezea mzigo wewe. Leo mchizi kaletewa zawadi na Alice pamoja na Samantha. Yote hayo Eric alikuwa anashuhudia kwa juu, lakini pia Samantha amemletea Kenny na Booster. Hii booster wanaita AK47, yani AK47. Hii ni kwa ajili ya kuongeza nguvu. Ukiinywa hii unakuwa na uwezo wa kupiga masaa 7 bila kuchoka. Hii si ni adhabu sasa, ni kutesana huku na kuuana. Sasa mchizi leo anaenda kuzipiga zote mbili kwa pamoja. Hili likamuumiza kinoma Eric. Kazi kaitoa mwenyewe, lakini anayeumia ni yeye pia. Basi bana, Sara kaenda chumbani kwa mchizi, kamletea zawadi hapa. Sara yuko tofauti sana na wake zake wengine. Eric haelewi anachokiona mbele yake ni kweli au utani. Katika wake zake wote yani, huyu ndo amechagua kubaki naye. Mchizi akasema tu kuwa amepata amani na furaha kwake. Mchizi akashukuru mno kwa zawadi aliyoletewa. Hivi ukikosa atakupenda kweli?
Hebu kuwa mkweli tu, atakupenda wewe? Ken na leo tena ameipiga huku akatoka na kelele kishenzi, yani hataki tena kuendelea na show, maana show za Samantha sio za kitoto, ni show kweli kweli unaambiwa. Alikuwa analalamika nataka kuuawa na Samantha. Yote hayo alikuwa anayashuhudia Eric. Show za Samantha sio za kitoto unaambiwa. Siku nyingine tena Ken amekuja kwa ajili ya kazi. Alipogonga mlango wa Samantha hakuwepo ndani, akaenda mlango wa Alice hapa na nini, naye hakuwepo. Eric alikuwa anaona kila kitu ambacho mchizi anakifanya. Ken akaenda kwenye mlango wa Sara. Sara alipotoka nje hakutaka kuongea kabisa na mwana. Eric akajificha ili aone kinachoendelea. Ken alipomshika tu bibie akamlamba kibao kimoja hicho. Eric huku akashtuka. Wewe ni kichaa? Wewe ni mjinga nini? Toka hapa. Mungu wangu, umebeba nini mkononi? Mashini imelala kabisa, haifanyi kazi tena. Naenda kukushtaki kwa mme wako. Eric akafurahi kinoma alipoona huu msimamo. Akaona huyu ndo mwanamke sasa wa kuoa. Akampa kumbato moja tamu sana unaambiwa. Baada ya muda Ken akaja kushtaki kwa Eric. Akasema nataka kuongea na mke wako watatu Sara. Kuhusu nini? Unajua tangu nimefika hapa nimeifanya kazi yangu vizuri. Wake zako wengine wote wamefurahia kazi yangu. Licha kuwa imekuwa ni ngumu sana kuwaridhisha wale. Wanapenda sana nanilii yani nanilii. Tena wapige kwa nguvu hasa ndo wanaweza kuridhika, lakini wale hawaridhiki. Eric akamtaka mchizi aende kwenye pointi moja kwa moja. Akasema mke wako wa pili imekuwa ni ngumu sana kumpata. Imefika hatua sasa hivi anampiga na kibao. Hajakupiga vizuri. Sikuelewi mkuu. Tulikubaliana wanawake watatu. Nimefanya wawili, bado mmoja. Au hayupo kwenye mpango? Kwa hiyo wawili hawakutoshi, unataka umpe na watatu, hata kama hataki, si ndio? Bila kukukosea heshima, ni sehemu ya majukumu yangu ya kazi kuwapa haki wote watatu, kwa sababu wewe huwezi kufanya hivyo. Eric akamfukuza kazi Kenny. Huwezi kuwa hivyo, umenilipa pesa yote ya mwezi, hata nusu sijafika. Naipenda sana kazi yangu, sifanye hivyo mzee. Hata hivyo nitaka nikwambie mwezi ujao niongezee mshahara, maana nawapa kitu kizito sana wale wake zako wawili. Eric akawapigia simu walinzi waje wamtoe mchizi hapa ndani. Kenny hakuwa na namna tena, ikabidi asepe tu. Baada ya mchizi kusepa, Alice na Samantha wakaja wanataka mchizi awape yeye. Si amemfukuza Kenny, leo lazima atoe yeye. Wakamlazimisha sana hapa kitandani, unaambiwa. Basi kumekucha, Alice na Samantha wanamdai mchizi pesa. Ni wiki ya pili sasa hajawapa pesa. Wakasema bora wape pesa kama mashine haifanyi kazi, ana tatizo la kifedha sasa hivi. Lakini Alice na Samantha wanamuelewa, wakasema kazi ufanye na pesa una, we ni mwanaume wa aina gani sasa? Eric akamwambia pesa ipo kwenye gari, ikabidi umwachie akawape pesa sasa. Mwana alipoingia kwenye gari tu akafunga mlango, kisha akawasha ndinga na sepa. Samantha akaona huu ni utani sasa, alikuwa hapa kwa ajili ya pesa, sasa pesa zipo na mchizi hafanyi kazi tena, ikabidi asepe kwa mwanaume mwingine tajiri. Alice yeye akabaki kwa sababu anakula vizuri na anapigwa na AC ya maana tu hapa ndani. Hata akitoka hapa hawezi kwenda kumpata tajiri kama huyo. Zaidi zaidi atakutana na vijana wasio na pesa tu, kwa hiyo watamlaghai, lakini pia watamtesa kwa njaa. Samantha yeye akatembea, hataki tena shida hapa. Huku Sara amekuja na furaha kinoma kwa mchizi, anasema amepata suluhisho. Ameongea na rafiki yake yuko Marekani, kwa hiyo amemwambia aende Marekani akafanyiwa upasuaji. Eric akasema hana pesa. Sara akasema kuna akiba aliweka, na kama haitatosha watauza gari waongezee mchizi aende akafanyiwa upasuaji. Lengo ni mchizi tu apone. He, Eric anashindwa kabisa furahi au alie, maana hii ni miujiza mikubwa sana kwake. Basi bana, siku ya safari kuelekea Marekani kafika. Mchizi yuko tayari kuondoka hapa. Kabla hajaondoka, Alice akaja kuiombea hii kitu ili huko anakoendi kaponywe, akirudi iwe inafanya kazi aisee. Eric akampa kumbato la kumwaga Sara, akamkausha cha mdomo Alice. Muda wote anawaza ngono tu huyo. Basi bana, Sara akampigia simu Dr. Beni hapa kumshukuru kwa kila kitu kwa ajili ya mume wake kwenda kufanyia upasuaji. Mwisho Dr. Beni akampa nafasi ya kuongea na Eric. Sara akampa maombi mengi mno mume wake, huku Alice anamsapoti tu kwa pembeni. Sara akasema, nakuombea ukiingia kwenye chumba cha upasuaji ukatoke salama, hakuna kitu kitakachokukuta kibaya, utarudi salama kwangu, sema kwetu, kwa sababu tunampenda wote. Akampa na neno la Mungu kutoka kitabu cha Joshua ili ajitie ujasiri kwenye ile ambalo linaenda kutokea kwake. Sara ni mtu wa maombi sana, muda mwingi anautumia kumwomba Mungu wake tu, analia sana na Mungu wake. Alice kwa mbali, yeye aamini kabisa kwenye maombi. Narudia tena, ukipata bahati ya kuwa na mwanamke kama huyo, hakikisha haumuachi, usimuache. Nasema usimuache. Hii ni mara ya tatu nimesema. Haya, shauri yako kama ukimwacha. Katikati ya maombi, Sara alikuwa anapigiwa sana simu, lakini muda wote apokei. Lakini mwisho akaamua apokee tu. Akaambiwa upasuaji umefanikiwa na mchizi amepona kabisa kwa sasa. Sara akamshukuru sana Mungu, maana amefanikisha uponyaji wa mwanaume ambaye anampenda sana. Mchizi leo amerejea rasmi Nigeria baada ya upasuaji wake kwenda sawa. Mtu wa kwanza kabisa kumkaribisha alikuwa ni Sara. Basi makumbato akawa mengi sana pale, mtu wangu. Eric amemletea na zawadi Sara. Basi furaha ilikuwa ni kubwa sana hapa. Mara Alice akaja, anataka kujua kama mashine inafanya kazi. Hataki kujua chochote cha mchizi zaidi ya mali kufanya kazi tu. Sasa Eric kiukweli kabisa anampenda sana Sara kuliko Alice, lakini atafanya nini sasa? Na amewaoa wote wawili, inabidi abaki na wake zake wote wawili. Na huo ndo kama mwisho tambala hili mtu wangu linaitwa More Than God.